Ni huduma za afya ya akili zitagharamikiwa chini ya mpango wa SHA. Yanajiri wakati ambapo taifa la Kenya linashuhudia ongezeko katika idadi ya wanaoathirika na afya ya akili. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Tatizo la afya ya akili bado ni donda sugu humu nchini, takwimu za hivi punde zikiashiria kuwa taifa la Kenya ni taifa la nne barani Afrika katika idadi ya visa vya afya ya akili. Takwimu hizo pia zikiashiria kuwa Wakenya milioni 10.9 wanakumbwa na msongo wa mawazo.
Sasa unakuta watu wengi wana shida hii kwa sababu hakuna dawa ambazo wanapata, hakuna ushauri wanaopata, hakuna wataalamu wa kutosha katika sehemu hii.
Kaunti ya Kakamega ni kaunti ya tatu inayoongoza kwa visa vya changamoto ya afya ya akili, hali iliyowalazimu washikadau kuandaa kongamano la siku moja katika kaunti hiyo ili kuhamasisha jamii kuhusu janga hilo. Vijana ndio wamesemekana kuathirika pakubwa na matatizo ya afya ya akili, hususan ikizingatiwa yaliyojiri wakati wa maandamano ya kupinga serikali ambapo vijana wengi walipigwa na maafisa wa polisi.
Wanaoshiriki katika migomo huwa ni wale ambao wamezongwa na mawazo, wamekuwa na shida nyingi mpaka wanafikia kiwango hicho.
Wanaharakati wa afya ya akili wametaka serikali kuweka pesa za kutosha katika bajeti ya kupambana na janga hili.
Even in terms of allocation, it doesn't have much allocation as any other ailment in Kenya.
Kwa upande wake, Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amesema kuwa suala la huduma za afya ya akili litaangaziwa na kupewa kipaumbele katika mpango wa SHA.
The injection of mental health into our insurance cover covers consultation, therapy sessions, medications, and even rehabilitation.
Vilevile, Wizara ya Afya imeibua hofu kufuatia ongezeko katika idadi ya Wakenya walio na changamoto za afya ya akili. Ikumbukwe kuwa magonjwa ya afya ya akili yanagharamikia asilimia 13 ya magonjwa yote nchini, serikali ikisema kuwa inaweka mikakati kusuluhisha janga hili.
Anybody out there who could be having mental health illness should be able to come out and seek medical attention. Register with the Social Health Authority, and when you go to hospital, you will be treated.
Haya yakijiri, halmashauri ya SHA imesambaza shilingi bilioni 1.36 ili kupunguza deni ya shilingi bilioni 2.6 linalodaiwa na hospitali 2382. Kufikia sasa hospitali 1195 zimelipwa deni na sasa madeni 164,146 ndiyo yamesalia. Elizabeth Atieno, TV47.